Vizuri, tutasaidiana. Hakuna aliye malaika, hata mimi sio malaika. Wao watanisaidia mimi na mimi nitawasaidia wao. Kazi ya Mungu itafanyika na Mungu atatukuzwa. Asante sana Baba Askofu.
Asante.
Asante.
Benjamin, maneno aliyoongea mchungaji ni mazito, tuendelee kuyaombea. Lakini wewe una mashada mawili, mpe mmoja angalau mwenzako Mwagiki, wala hutapungukiwa. Si ndio upendo wenyewe jamani? Ehe, mama vile mbalishe mchungaji Mwagiki. Ehe, jamani, huo ndio upendo wenyewe. Askofu Asheri Bango, karibu na wewe useme neno kwa ufupi. Karibu.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Kitu hiki ambacho kimepatikana kwenye maisha yenu hakirudiagi mara mbili. Kikirudia kunaongezeka neema kutoka kwa Mungu. Lakini nitakachokisema mnaweza msikipende sana, lakini ndivyo kilivyo. Mchungaji huwa hafiwi, jambo la kwanza. Mchungaji huwa haugui, jambo la pili. Kwa nini hafiwi? Hafiwi kwa sababu utakuja mkutano kama hivi, wanahitaji ujumbe wa Mungu kutoka kwako. Na wewe Mungu amekupa dhamana ili uwafundishe, uwaombee, uwasababishe wawe na furaha. Na saa nyingine amekuja ndoa zao zimeharibika na wewe ndoa yako ya moto. Kwa hivyo unatakiwa usiwe umepata changamoto ya ndoa. Usiwe umewahi kuugua wakati unaumwa kweli kweli. Kwa hivyo wanaamini kwamba wamekuja kumwona Mungu kwako na hawaja kukuona, hawajaja kuona wewe. Kwa kuwa wamekuja kumwona Mungu kwako, jitahidi hata kama maiti iko ndani, hujafiwa, kwa sababu waache wafu wazike wafu wao. Wewe peleka habari za watu wakaponywe. Ndio ujumbe Mungu anakupa leo, kinywa changu nasema. Jambo la pili la kuugua, unaweza kuwa na hali mbaya sana, mkeo anaumwa, wewe unaumwa, mtoto anaumwa, lakini kwa sababu kanisa wamekuja, wanaamini wanakuja kwa Mungu, wewe na wanamwona Mungu kwako, na Mungu amewekeza dhamana kwako. Jitahidi kwa nguvu zako zote, amka, shika hata fimbo yako, kama yule mtumishi wa Mungu mwimbaji amekuja kumtukuza Mungu, ameshika fimbo. Shika fimbo yako, jipe moyo, wahubiri neema ya Kristo, wahubiri habari ya ufunguo wa Kristo, na Mungu atakufungua pamoja na wewe. Lakini ukianza kujitetea unaumwa, utabaki unaumwa, na kanisa halitegemei kuona mchungaji anaumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujumbe wangu, kama utaupenda, lakini upokee hivyo kama ulivyo. Ujumbe wa mwisho narudia. Kanisani kwako inaweza kuwa ndio unaanza ujenzi, unahitaji vyombo, unahitaji vitu gani? Hanavyo askofu wako. Hivyo vitu vyote anavyo Mungu wa mbinguni. Unaweza ukawa una njaa kweli kweli na unahitaji kula, lakini chakula huna. Chakula hanacho askofu wako, wala hana kiongozi wako. Chakula anacho Mungu aliyekuita, na wito alikupa Mungu, hakukupa askofu. Jitahidi, rudia mara kurudia, kutafakari mara kuwaza ya kwamba wito ulionao hukupewa na mwanadamu. Ukipewa na mwanadamu utamsumbua kiongozi wako, utamsumbua askofu wako. Narudia kusema wito umepewa na Mungu peke yake. Una mashauriano, mrudie Mungu na Mungu atakupa maelekezo. Asante, Mungu awabariki sana. Amen.
Basi tumpe Mungu utukufu kwa mazito mengi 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 kama mvua. Mazito matatu. Asante. Haya, wageukie kondoo wa Mungu. Basi
Yes.
mbona mnataka kuondoka? Mwenende na amani ya Mungu na baraka za Mungu, mkimtumikia Mungu kama Mungu alivyowaita, na Mungu awabariki mtokapo na mwingiapo, tangu sasa na hata milele. Mwenende kwa baraka yake Bwana. Amen.
Asante.
Tumebadilishwa twafanana.
Asante, asante. Wapendwa, Bwana asifiwe. Baba Askofu, jambo la mwisho, huyu Askofu Asher amenikumbusha rafiki yangu Abel Mwapa mchungaji. Siku ile anapokuja usiku kubeba mwili wa rafiki yetu aliyepata ajali Baraka Mwasambamba, mchungaji Asher ndiye Askofu Asher ndiye aliyewapokea na wakapumzika nyumbani kwake. Mimi sikuwepo, ila walinisimulia kwamba baridi hawakuiona kulingana na chai nzito iliyowekwa mezani. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa baraka sana kwetu, ni mtu wa baraka sana. Hebu tumpigie makofi tafadhali, wana wa Mungu. Na lilikuwa ni jambo tu la ghafla, nikamwambia bwana, kuna wageni wanakuja, na kwa kuwa wamechelewa, tulikuwa tunajua watakuja na warudi Mbeya, lakini mazingira yalivyokuwa ikaonekana hospitali ya mkoa hawawezi kuruhusu maiti usiku. Sasa nikamshitua ghafla na akawa tayari. Ni mtu wa baraka kwetu. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki sana. Sasa tusimame. Salamu yetu Bwana, wewe uzima wangu, nimekujia naleta yote ulionipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndiyo heshima yangu. Tuombe matoleo. Baba Mungu wa mbingu na nchi, katika Yesu Kristo Mwokozi wetu, asante kwa neema ya ibada, asante kwa wageni mbalimbali uliowaleta katika ibada hii, asante kwa matukio yote yaliyofanyika katika ibada hii, asante kwa ajili ya baba yetu askofu na jukumu kubwa alilokuwa nalo leo la kuwabariki wachungaji. Sante Mungu kwa watumishi wote na wageni wote wa kiserikali, watumishi wa Mungu waliotoka mjini na waumini kwa ujumla na waliotoka maeneo mbalimbali. Baba, neema yako inatosha. Tumekuja ibadani, tumekutolea na sadaka. Mungu, bariki Bwana kazi za mikono yetu, bariki mifugo yetu, bariki mashamba, bariki ajira zetu, vile tunavyogusa na mikono yetu vikabarikiwe na wewe. Tulinde kila mmoja wetu, tutunze tunapotoka kwenye madhabahu hii, tuondoke na mafuta mabichi. Nguvu zako za kimungu ziende na kila mmoja wetu, na amani yako Kristo ikatangulie tuendako. Kwa jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, amen. Tushiriki sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie, akulinde. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake akupe amani. Amani utakayopita popote pale. Amani kwenu wachungaji wapya. Amani kwa familia zetu. Amani kwa kanisa lake Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Amen. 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 Sababu hii inatumikia na msifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Asante. Naomba tuketi.
Bwana asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Ima jiandaa kutupatia wimbo wetu wa mwisho tutapojiandaa kwenda kubadilisha mavazi. Karibu mkuu wa mission, kama kuna neno lolote. Nimeona masufuria ya wali, lazima kutakuwa na chakula. Maana kutuambia kwa tuenende ya Bwana bila chakula tutakuwa. Tumeona masufuria ya wali. Eti jamani, nyie hamjaona? Watoto wameona, wakubwa wameona aibu kusema.
Bwana asifiwe. Wapendwa, jambo la kwanza, akina mama wana mnada dakika 2-3 wanataka.